Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake na utukufu wake kupata muda tukazungumzia mambo ya ibadati, na kwa leo tutazungumza hususan ibada ya hija. Ibada ya hija takriban wote wanaelewa kwamba ni nguzo ya Uislamu, nguzo ya tano, na imetajwa kwamba kwa mwenye uwezo, na uwezo una tafsiri nyingi. Lakini kabla ya kuzungumza uwezo, kwanza zungumza hii taasisi yetu ambayo mimi naiwakilisha hapa, I Travel Hajj and Umra, ambayo iko Dar es Salaam na ofisi ndogo Zanzibar. Hii ni jumuiya ya kupeleka watu mahujaji na umra, si kongwe kama nyingine, lakini waliomo katika jumuiya hii ni wakongwe, kwa maana watu wazoefu. Sheikh Taha Salman Albani ndio kiongozi na alim katika Mashariki. Sheikh Juma Cha Mchengele, huyu ni shekhe amesoma Madina vile vile, mwenyeji. Sheikh Abdallah Moshi kwa Unguja ni shekhe anajulikana. Takriban wote walio katika jumuiya hii ni watu ambao washafanya hija mara nyingi, washaongoza katika makundi mengine, wana uzoefu na utaalamu. Jumuiya hii lengo lake ni kupunguza shida kwa mahujaji, kwa maana kuwapatia upesi wa matayarisho, pasipoti, chanjo, ufahamu wa safari, kuwapunguzia uwepesi wa usafiri kwa maelezo, uwepesi wa makazi Maka na Madina, nyumba karibu na misikiti mitukufu, uwepesi wa ibada kwa maana viongozi ni wazoefu na wataalamu. Kwa hivyo ni jumuiya ambayo tunashajaisha mahujaji watarajiwa wajiunge ili waende hija mwaka huu unaofuata. Sasa uwezo wa kupeleka wa kwenda hija, tafsiri yake ina hitilafu kidogo. Kwa wengine wanaona kwamba uwezo awe na pesa cash milioni 20, 17. Kama hana hizo anaona hana uwezo. Kumbe ana shamba, ana nyumba 2 3. Huo ni uwezo. Tuna watu madhubuti tunawafahamu wamekata pande la shamba kuuza kwenda hija. Kuna watu wameuza sehemu nyumba wakaenda hija na kadha wa kadha. Kwa hivyo huu ni uwezo. Uwezo si lazima uwe na cash, lakini asset, mali ulizonazo. Huo upande mmoja uwezo. Upande wa uwezo ni kuwezeshwa mtu. Mtu akiwezeshwa na uwezo, asipite njiani mtu kuomba msaada wa hija, asifanye hivyo. Lakini wale watu wenye uwezo wanatoa misaada, basi waelekeze msaada wao vile vile katika hija, wapeleke wa mahujaji. Na uwezo upo, tunajua uwezo upo, pesa zipo, uwezo upo. Na pepo ya Allah Taala, kama mtu ana mabilioni ya dola hawezi kununua, hakuna bei hiyo, ila ufanye amal ambazo Allah anazikubali. Na amali moja ni sadaka, sadaka ya hija. Kwa hiyo tunanasihi shajaisha wenye uwezo, matajiri, wawapeleke watu hija. Kuna watu wana nusu ya gharama, robo ya gharama, zero. Maimamu wa misikiti hawa, mashekhe hawa, walimu wa vyuo hawa, hawa maskini. Basi atazame, sisi katika jumuiya yetu I Travel, I Hajj and Umra, tunao watu mashekhe, tunao maimamu, tunao madrasa ambao gharama zao mpaka sasa hawajatimiza, wameshalipa. Kwa hivyo mwenye uwezo unakaribisha, wana viongozi wataambiwa huyu na huyu na huyu bado kiasi kadhaa, watasadaka wagharimie. Siwezi kusema kiasi gani kila mtu majina, siwezi kutaja baina ya watu, si uzuri kabisa. Lakini akija hapa I Travel, wana viongozi, atapewa nambari za, atapewa karatasi inaonyesha orodha wale ambao wamelipa Gharama nusu robo ambayo tutakwenda hija. Kwa hivyo tufanyeni hivyo, na mwenye kumsaidia mwenzake Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia siku ya Kiyama. Hal jazaa ihsan ila ihsan, haikuwa mafao ya ihsan ila ihsan. Kufanya ihsani hapa duniani kufanyia mtu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya ihsani siku ya Kiyama. Mwenye kumuondoshea dhiki yake Muislamu mwenzake duniani, Allah atamuondoshea dhiki yake siku ya Kiyama, na siku hiyo ni dhiki kubwa sana. Yauma la dhilla illa dhilluh, hakuna kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kivuli hakipatikani ila kwa kufanya amali salih. Na moja amali salih ni hii ya hija. Kwa hivyo shime shime, ndugu zangu wenye uwezo waje Air Travel Haji Umra, ili tuwape orodha ile, na wenyewe watachagua wa finance wa kugharimia, au wakiweka lump sum tu, kutoa pesa jumla, tutawagharimia watu na ushahidi kamili utatolewa, jina la mtu, risiti na tiketi kopi na visa kwenda hija. Hatutafanya ghilba kuchukua pesa za watu halafu watu wasiende hija. Allah tuhifadhi na hilo. Tuombe Allah atakabalie amali zetu, tutakabali hija zetu, sote twende hija na sote atubalie. Jazakumullahu shukran. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.